Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel guys. After Eric Omondi kuambiwa ameiba pesa za Meshack Ojwang ambaye ni babake Albert Ojwang Omondi, amekuja kwa media alafu akaweza kutuelezea vile story ilikuwa. I don't know which channel it was hosted, but ameelezea kila kitu. But guys, allow me to say this. I'm very sure hizo ni false allegations zenye Eric Omondi anaekelewa, because this is not the first person mwenye anachangiwa na Eric Omondi ama Sisi kwa Sisi. And again guys, I remember the story of Boniface Kariuki father, Jonah Kariuki. Jonah Kariuki alikuja hapa akasema, oh, amekoniwa 200, sijui 200K na watu wa SHA, sijui bla bla bla. Now I see Albert Ojwang father ni kama amekuja na ile mchezo ya town mnaijua, ni kama tu anataka achangiwe. Nimesikia akisema 4.7 million aziko kwa account. But guys, zimeenda wapi? Na hiyo ni kitu tu simple, kitu yenye utaenda pale kwa customer care uangaliliwe statement mwenye alitoa, kama pesa ilitolewa, kama iliswipiwa. Eh? And again, ni simu gani inajanga ati 10 million? Juu pesa zingine inasemekana ziliwekwa kwa paybill, zingine zikawekwa kwa bibi ya Meshack Ojwang, zingine zikawekwa kwa bibi ya Albert Ojwang. Zinataka muniambie ni simu gani hiyo yenye ilijaa 10 million. Kwa hivyo ni kama huyu baba Albert, baba ya guys, wacheni niwaambie huyu baba ya Albert Ojwang ndio ako na tamaa. Niwaambie kwa nini? Kwa sababu sisi tulikuwa tumechanga before. Alafu sasa akakuja akaanza kusema after sasa amepata ile simu, mnakumbuka alikuja kwa mitandao akasema, President, ninakushukuru sana, ulichukua mtoto wangu kama wako, sijui president, mimi hata nimeacha kulia, watoto sasa wanakufa kila siku na mtoto wangu huku muondokea, ulimchukua kama mtoto wako. Mr. President, nashukuru kwa sababu umenipea milioni 2, na ni milioni yenye hata hakuwa amepewa. Na sisi kwa sisi tulichanga 10 million with Eric Omondi and Kenyans. Na hakuwahi kuja kwa mitandao kusema hata kucongratulate Eric Omondi hawa. Omera, kwani huyu mzee ako na tamaa aje? Ati after kupata kupromisiwa 2 million na ajui Kasongo ni mtu wa kupanga kupanga kupanga, anakuja kwa mitandao anasema sijui oh bla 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 nonsense. Huyu jamaa bana ako na ile mchezo ya town. Hakuna pesa imepotea. I'm very sure anadanganyishia Eric Omondi. Hakuna pesa imepotea. Ni ile mchezo ya town amezoea. Na asipochunga hiyo pesa itaisha with nini yenye haieleweki. Because mtoto wake alikufa na akaanza kutumia mtoto wake kama kitega uchumi. Akaanza kutumia mtoto wake ati sasa anajengewa mpaka rento sijui nini. Ushabadilisha mtoto na nini? Na blood money. Na vile watu wamekufia kwa streets. Do you know Boniface Kariuki amekufia kwa streets juu ya justice ya Albert Ojwang Omondi? Eh? Nataka mukalishe huyu mzee vizuri. Mumukalishe chini vizuri, mumuelezee hizi vitu zote na mumwambie aache tamaa. Kwani Albert Ojwang alikuwa anakufa ndio ajengewe? Albert amesomeshwa na babake. In fact, alikuwa principal mzima na alikuwa anasomesha hata Uganda. Let me tell you something, eh? Kama kweli baba ya Albert alikuwa anataka mtoto wake apate justice, mbona aliitikia hizo pesa na akakuja kuanza kusifu Kasongo bure na bado hajapata pesa? Is he mentally like, is he having some mental illness? Yaani huyu mwanaume hakutucongratulate na tulichanga 10 million, lakini pledge yenye alipewa na Mr. President na ni pledge haikuwa redeemed even with shilingi moja. Akakuja kwa mitandao akaanza kusema mnajua Kasongo amenipea 2 million, amesimama na mtoto wangu, hajaachilia mtoto wangu. Wewe amka.
Baba Albert, amka. Guys, mimi sina shida na kuchangiwa kwake pesa na sijui ni zimepotea ama ni nini, lakini ile shida yenye niko nayo ni kuharibia Eric Omondi jina. Imagine huyu mzee anasema ni Eric Omondi amerefund pesa, ni Eric Omondi ameswipe pesa. What kind of nonsense is this? Na huyu mzee hata angenyamaza azike mtoto wake ndio alete hizo alutas hapa. I don't like these types of shenanigans, man. Eric Omondi si hajaanza kuchangisha na huyu jamaa, alianza kitambo sana. Alianza kitambo sana. Eric Omondi anamobilize watu, anawapeleka kwa nini, kwa akaunti yake because amebarikiwa, ako na platform kubwa, anaenda anaweka namba hapo. Na Eric Omondi hajawahi, hakuna siku yenye hajawahi fanya kama vile Karago wanafanyanga wana. Eric Omondi anakuanga straightforward na achukuangi shilingi ya mtu. Na sisi kwa sisi inasema, mumesikia tu vile amesema pale kwa interview. Imagine Eric Omondi mpaka analia. He is totally stressed, like he has never ever in his life had something of this sort. Ai bana. We have to wake up. Wakenya, si eti mkiambiwa pesa imepotea, pesa imeswipiwa na Eric Omondi, amujasikia the other side of story, mshaanza kukemea Eric Omondi na ni story za jaba. Alafu tena watu washaanza kuchanga. Mimi sichangi ngo, kila mtu abebe mizigo zake. I'm tired of this shenanigans. Yaani huyu mzee bana, hana hata heshima, anaharibia Eric Omondi jina. Kwani alikuwa anataka mamilioni ngapi? Huyu mzee ako na tamaa. Okay. And huyu mzee unajua sasa ile pesa ilikuwa pledged na Mr. President ajapata na ilikuwa 2 million. Ni kama ashaipangia. So ni kama amekuja na luta ingine ya kusema pesa imeswipiwa ndio aweze kuchangiwa tena. Na hatuchangi ngo, hatuchangi. Nimeona amebaiwa masuti kubwa, manguo kubwa zinamkalisha sijui Papa Shirandula. Eish. Huyu mzee akuwe na heshima bana, na wenye wote wametusi Eric Omondi. Behave. Kumbe nimejua watu wanaweza chukia mtu bure na hata hawajui ni nini. Na Eric Omondi umefanya vizuri ukaelezea side story yako. Umefanya vizuri ukaelezea side story yako, lakini huyu baba ni fisi bana, ni fisi. Huyu baba hata akiweza cheza tu, kesho tunaamkia hapo twende maandamano hapo nje kwake. Atuambie kwa nini anatucheza akili. Anyway guys, maoni yenu ni gani? Hizi pesa zimeswipiwa ama ni mzee ako na tamaa? Na kama zimeswipiwa, mbona asiende kwa customer care? Na kama zimeswipiwa, je, wewe unasema ni Eric Omondi ama ni nani? Tupatane hapa chini kwa comments, man.